Father Kitima ametoa milioni 100 kumpa John Heche. Katika yale mazungumzo, John Heche alimpelekea ujumbe huu ufuatao Padri Kitima. Akasema ni lazima tupate fungu la kumpatia Sheikh Ponda ili tutumie mwanya wa mgogoro ulioko baina ya BAKWATA na Waislamu tuweze kuwapiga pande ili tuweze kupata angalau kundi kubwa upande wa Waislamu. Wallahi billahi. Father Kitima ametoa milioni 100 kampatia John Heche. Na katika hizo alizopewa Heche limo fungu la Ponda Issa Ponda. Sasa hebu fikirieni wa Tanzania, kama Ponda anaondoa sadaka na Mkristo ili sadaka ile ije tuvuruge Waislamu, eti kuja kuipasua BAKWATA, kuna dini sasa hapo? Atuulizane, je, kuna dini hapo Tanzania Waislamu? Mimi simzungumzi Ponda, mbona Ponda nyuma alikuwa anafanya mambo yaliyokubalika katika dini, watu wote walimsupport. Nyie mjifikirii. Sasa hivi Uislamu imamu kaivuruga, Ponda kabaki peke yake. Watu wote wamemkimbia, kina Kundecha wale wasomi wa dini wamemkimbia. Walikuwa ni watu kibao, na yule katibu wake sijui Sanze yule nasikia yuko jela. Mungu amfanyie wepesi maskini. Kwa hiyo Ponda unavuruga dini, usifikiri unajenga dini. Dini haijengwi kwa migogoro. Ukitaka kumsema kila mtu awe mbaya, basi hata wewe una ubaya, kwa sababu wewe sio malaika. Hata mimi nasema hapa nina mabaya yangu, sio malaika. Hii Waislamu wananistahimili, wananilindia aibu zangu kwamba huyu bwana haya ameyafanya kama binadamu, kuna yale anayakosea kama binadamu. Kwa wewe bwana Ponda ukifanya kwamba wewe ndio uwe malaika wa Waislamu nchi hii au nabii wa Waislamu nchi hii, unakosea sana kakaangu. Mimi ningekushauri, Ramadhani inakuja, tunakwenda Rajabu, Shabani, hebu achana hayo mambo, ufanye toba ya kweli ili Waislamu uwaunganishe kama alivyofanya Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheikh Abubakar bin Zubeiri ni mufti, baraza la BAKWATA lipo, wala hayo unayoyafanya huwezi kuivunja BAKWATA kwa ukweli kabisa. Kwa nini sasa ukapambana na watu ambao unajua kwamba siwezi kuwavunja? Unanunua uadui wa bure, unataka unuke ubaya mitaani. Sasa pambana na mtu ambaye unaona huyu pambana naye na uasilimia wa 80 kumshinda au kuvunja hilo alilonalo. Hivi kwa akili ya kawaida BAKWATA itavunjika kwa kusema Ponda? Haiwezi kuvunjika. Na haya mambo ya kuwa Waislamu tunakaa tunajadili sijui ilikuwepo East Africa Muslim ikavunjwa, ilishavunjwa. La msingi tukae Waislamu tutathmini sasa tunafanya nini basi. Tunafanya nini? Tunaanzia wapi? Hii serikali ina fursa chungu mzima, hii nchi yetu ina fursa chungu mzima. Hatuzuii kujenga chuo kikuu popote wala shule wala, hatuzuii, ni uongo. Kuna watu tunatafuta maokoto kupitia dini. Lakini wallahi mimi naapa, kama panatokea watu waadilifu kabisa, watu wa kweli, wakawaunganisha Waislamu, wakawaambia Waislamu tunataka tujenge chuo kikuu au shule, tunahitaji kusaidia maskini. Wako watu wanakufa kiburi kwa ajili ya maskini. Mtu anakosa shilingi 500,000 ya kulipia hata bima ya afya. Mtu anakosa shilingi 200,000 kwenda kutoa tiba pale Muhimbili. Sasa kazi ya dini ni migogoro tu. Pakipatikana watu wa kweli wakaambia Waislamu shilingi 1,000 moja tu, tukichanga Waislamu milioni 3 ni bilioni 3 kwa siku moja tunaikusanya. Lakini yuko wapi wa kuunganisha Waislamu hivi? Kwa kaka yangu Ponda, shehe wangu Ponda, wewe mimi sikubomoi na kueleza ukweli. Na tatizo ukisema ukweli nchi hii unanuka ubaya. Hili ndio tatizo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeamua kuleta waandishi waeleze. Ponda anadanganya watu. Kipindi hiki ni kipindi kigumu cha Waislamu, tuungane. Tuache kudogoana, kupelekana mahakamani. Hivi hili swala lilikuwa pale kupeleka mahakamani kweli? Wakati ule anayehukumu baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA sio Muislamu, Mkristo. Yule anayekaa hakimu na kuhukumu ni Mkristo. Sheria ulizozifuata pale mahakamani za Kikristo. Sisemi Wakristo hawafai. Wakristo wako kila eneo, ni madaktari wanatutibu, ni walimu wanatufundisha mashule. Huwezi kujenga uadui na watu namna hiyo. Lakini kuna mambo ya kiimani tumalize sisi wenyewe. Swala la BAKWATA ilikuwa wewe waite labda mashehe, kama kuna jambo mliona ni zito, waite mashehe, waite mufti, tukae, lingemalizwa. Lakini unapeleka taasisi ya dini mahakamani, ina maana Waislamu hatuna kitabu. Tunayo Qur'an inaweza ikatuongoza. Tunayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao watu maana hawafai, ila ukapata haki yako mahakamani haitoi haki. Nataka nizungumze leo ukweli kabisa. Hakuna mahakama inatoa haki duniani. Mahakama zote zinatoa makubaliano yenu. Ikikufurahisha wewe ndio utasema haki. Ikimpa mwenzako utasema nimeonewa. Sasa Mungu ndio yuko namna hiyo.